Hatimaye zile taarifa ambazo tulikuletea mapema kabisa leo kupitia platform yetu ya Bongo Touch zimetimia. Nafikiri kuna baadhi ya watu wametoa comment wakasema sisi ni waongo. Unajua tena media zetu, kumekuwa kuna baadhi ya media ambazo zinasema kwamba zinakuwa zinatoa taarifa ambazo ni za uongo, lakini Bongo Touch mara nyingi tumekuwa tukisogezea update ambazo zinakuwa ni za chini ya carpet, na kama unavyofahamu entertainment imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo kuna udaku ndani yake. Kwa hiyo kuna story ambazo tukiwasogezeeni hapa inabidi muwe mnaamini kwamba ni ukweli na uhakika. Tuliwaambia kwamba habari ambazo tumezipokea ni kwamba wasanii watatu kutoka Konde Gang ambao tuliwazungumzia Country Wizzy, Cheed pamoja na Killy, kwamba ni wasanii ambao wanataka kuondoka kwenye record label hiyo ya Konde Gang, lakini baadhi ya watu wakawa wametoa comment ambazo sio nzuri, na nafikiri hiyo video bado iko hapa na unaweza ukaenda ukaitizama. Lakini kupitia sasa Konde Gang, hii ni peji yao maalum kabisa ambayo inathibitisha mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea pale kwenye record label ya Konde Gang. Wao wenyewe sasa wameweza kuthibitisha kile ambacho sisi tulikisema mapema. Ndio maana nikakwambia kazi yetu kubwa sisi ni kuchimbua ule udaku ambao unakuwa ndani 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 zaidi. Sasa kupitia ukurasa wao tulikwambia kwamba msanii ambaye ni Country Boy, Country Wizzy, yeye alikuwa ameshamalizana nao, na ni kitu ambacho kilikuwa kimebakia, tulisema ilikuwa ni swala la muda tu, na kiukweli huo muda na wenyewe umetimia. Kwanza kabisa watu wengi sana walikuwa wanazungumza mara oh, mara vile, mara hivi, mara vile. Sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Konde Gang ambao uko verified kabisa, wameweza kuposti picha ya Country Boy, Country Wizzy, wakasema thank you Country Wizzy. Moja kati ya maneno ambayo wameweza kuiandika hapa na naweza nikawapongeza, ni by professional kabisa. Wameandika hivi: taarifa, mkataba kati ya Konde Music Worldwide na Country Wizzy underscore TZ umemalizika hii leo tarehe 8 Januari 2022. Kuanzia leo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila la heri lenye heri Country Wizzy kwenye karia yake ya music pamoja na maisha kwa ujumla. All the best Wizzy. Yeah. Nafikiri sasa majibu mtakuwa nayo enyi ambao mlikuwa mnatubeza tulivyowaletea udaku. Unajua udaku sometimes unakuwa ni wa ukweli, sometimes inakuwa ni za chini ya carpet. Kwa hiyo hii hapa inaweza ikawa pia imekupa nguvu wewe ambaye umeendelea kutufuatilia hapa, na unaweza ukasubscribe na kuendelea kutoa comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambayo tumekusogezea ya Country Boy kumalizana na Konde Music Worldwide? Moja kati ya msanii ambaye ni rapper mkali sana ambaye amefanya na anafanya vizuri sana kwenye masuala ya kurap na vitu kama hivyo. Sasa mkataba wake na Konde Gang ndio umeishia hapo, kwa hiyo atakuwa huru. Lakini nimejaribu kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni kama bado hajafuta zile under record label ya Konde Music Worldwide, bado ziko zile, unajua zile. Nafikiri sasa itakuwa sahihi kwa wote ambao mnafuatilia, na nafikiri pia mnaweza mkatoa maoni kwa wale ambao mnafuatilia Konde Gang na wale ambao mmekuwa ni mashabiki wa Harmonize kindakindaki na vitu kama hivyo. Komenti yenu ni muhimu sana, maoni yenu ni muhimu sana kupitia hiki ambacho kimetokea. Je, record label ya Konde Gang itaendelea kufanya vizuri kwa sababu wasanii wanapungua na ni lebo changa na imejaribu kukusanya baadhi ya wasanii ambao watafanya vizuri na vitu kama hivyo. Tuendelee kusubiri, tunasubiri sasa matokeo ya Cheed pamoja na Killy ambayo kila mmoja amekuwa akistaajabu. Sasa kama Cheed na Killy nao wanaondoka Konde Gang, what's popping? Ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, ni sehemu